Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria anayefahamika kwa jina la Vibrio cholerae. Na ugonjwa huu kwa kata yetu ya Igurusi au kwa halmashauri nzima ya Mbarali kwa sasa hivi una muda mrefu sana tangu ulipotokea kipindi cha nyuma. Ni takriban miaka 10 na zaidi kwa tangu kipindi ambacho ulipotokea mpaka kufikia hivi sasa. Na ugonjwa huu, dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kuharisha, kutapika, kuhisi kichefuchefu, miguu kukakamaa, ngozi kusinyaa, lakini pia kuhisi kiu mara kwa mara. Na ugonjwa huu mtu anaweza tangu ambapo mtu anaweza kuambukizwa ugonjwa huu mpaka dalili ziweze kuja kujitokeza inachukua muda wa siku 2, kuanzia masaa machache mpaka siku 5. Inategemea na ni kiwango gani mtu huyu amekula au amemeza wale vimelea wa bakteria na kuweza kumwingia mwilini. Kwa hiyo kama atakuwa amemeza wale bakteria kwa kiwango kikubwa, basi atapata zile dalili kwa haraka zaidi. Lakini kama zile bakteria atakuwa amezipata au ameziingiza mwilini mwake kwa wingi, akiziingiza kwa uchache, basi dalili zitaanza kujionyesha baada ya muda mrefu. Lakini kama atakuwa zimemwingia zile bakteria kwa kiwango kikubwa, basi zile dalili zitajionyesha baada ya muda mfupi. Na ugonjwa huu unasambazwa kwa kutokana na ulaji au baada ya mtu kula chakula au kunywa kinywaji ambacho kimeingiliwa na wale bakteria ambao nimesema wanaitwa Vibrio cholerae. Na njia za kujikinga na ugonjwa huu ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunazingatia usafi.
Kabla hatujaenda kwenye njia za kujikinga, umesema hii inasababishwa na hao bakteria, lakini pia tungefahamu yani ni mazingira gani ambayo yanaweza yakasababisha kutokea kwa huo mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Mazingira yanaweza kupelekea ugonjwa wa kipindupindu. Tumesema inaweza ikachangiwa na maji ambayo yameingiliwa na wale bakteria au chakula ambacho kimeingiliwa na wale bakteria. Kwa hiyo njia kuu mbili ambazo zinaweza zikawa ni sababu za kumfanya mtu aweze kuambukizwa ugonjwa wa kipindupindu ni kwa njia ya kula chakula ambacho kimeingiliwa na bakteria au kunywa maji ambayo yameingiliwa na hawa bakteria wanaofahamika kama Vibrio cholerae. Hizo ndio njia kuu mbili ambazo zinaweza zikawa zinaweza zikasababisha ugonjwa wa kipindupindu.
Sawa, na tunawezaje sasa tukakabiliana nao ama tukaandaa mazingira ya kujikinga na huu ugonjwa kabla haujatupata?
Njia mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia au jamii inapaswa kuzitumia ni kwanza kabisa kuhakikisha kwamba kwenye mazingira ya kaya zetu, majumbani mwetu tunapokaa, tuhakikishe kwamba kila kaya inakuwa na choo, matumizi ambayo ni sahihi ya choo. Na hii imekuwa ni kampeni yetu ya mara kwa mara tukiwa tukihamasisha katika kaya, katika vijiji vyote, kupitia wahudumu wa afya za jamii, kupitia watendaji wa vijiji, kupitia wenyeviti wa vitongoji. Katika kata yetu ya Igurusi ni kampeni ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, na katika kipindi hichi basi ndio kipindi ambacho tunapaswa kuongeza zaidi hamasa katika maeneo yetu, katika vijiji, katika vitongoji, wahusika ambao ni wahudumu wa afya pamoja na wenyeviti wa vitongoji wakishirikiana na mtendaji wa kijiji kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na choo bora, kwa maana ya kuhakikisha kwamba milango inakuwepo, sakafu, lakini kuhakikisha kwamba wanaezeka vile vyoo ili kuzuia ule usambaaji wa vijidudu, kwa maana ugonjwa huu unasambazwa pia kwa njia yule bakteria anaingia katika maji au chakula ni kwa kutoka katika kinyesi cha binadamu, ambapo anapotoka Anachukua yule mdudu bakteria kutoka katika kinyesi na kwenda kumuingiza katika chakula au maji. Kwa hiyo tukidhibiti swala zima la vyoo, tukahakikisha kwamba kaya zetu zinakuwa na choo, kila kaya inakuwa na choo, lakini sio choo tu, lakini kuwa na choo bora, tutaweza kudhibiti kwa kiasi kikubwa ugonjwa huu kuja kuingia kwetu na kuweza kusambaa katika maeneo ya kata yetu. Lakini pia tunapaswa kujijengea tabia ya kuhakikisha kwamba tunakunywa maji ambayo ni safi na salama. Na kwa katika maeneo yetu hilo imekuwa pia ni moja ya changamoto. Watu wengi wamekuwa wakitumia maji ambayo sio salama, lakini mara nyingi ambapo tumekuwa tukipita kuhamasisha tukiwa na wahudumu wa vijiji, ni moja ya hamasa ambayo tumekuwa tukiitoa zaidi kuhakikisha kwamba wananchi tunawaelimisha na tunawaelekeza kwamba wazingatie unywaji wa yale maji ambayo hayajatibiwa, au kwa kiasi kikubwa njia kuu ambayo tunatumia katika maeneo yetu ni kuhakikisha kwamba tunachemsha maji ili yawe salama, ambayo ni njia ambayo ni nyepesi na rahisi katika mazingira yetu. Basi tuzingatie kuondokana na ule utamaduni wa kunywa tu maji ambayo sio salama tu. Watu wazingatie kuchemsha maji na wahakikishe maji wanayokunywa basi yawe ni safi, pia ni salama kwa afya zao.